Mke wangu, yaani kwa kweli nakushukuru sana kwa jinsi ulivyonitunza tangu hospitali mpaka leo nimerudi hapa nyumbani. Yaani nakuahidi mke wangu Patricia, nitazidi kukupenda sana.
Usijali. Ni jukumu langu kama mwanamke kukutunza na kufanyia chochote kile unachokihitaji. Na hata kama ulinikosea hapo awali. Hii ni mojawapo ya kiapo katika ndoa yetu.
Nimefurahi kusikia hivyo na nakushukuru sana kwa wema ulionifanyia kiasi hicho. Na pia mke wangu Patricia, ningeomba unisamehe kwa kila kilichotokea. Na ninakuahidi kwamba sitokupinga kwa lolote tena.
Lakini Justin, hata kama uongee nini, unibembeleze vipi, sitoweza kubadilika. Yaani nakujua kama kiganja changu. Najua unafikiria nini na ni kwa nini unafikiria. Ila kama ungekuwa unanisikiliza miaka yote hiyo, sasa hivi ungekuwa na watoto na ungekupokea, ungekuwa na furaha zaidi ya hapo.
Lakini mke wangu usiongee hivyo. Si nimeshakwambia nimejifunza kutokana na makosa. Yaani sitarudia tena jambo hilo. Mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu tofauti.
Justin, nataka uelewe kitu kimoja kwa sasa. Tangu ulipokuwa unanitoa mimba kwa ila, nilikuwa nimeshachukua maamuzi tofauti. Kama si ajali, ungekuwa na maisha tofauti sana. Justin, nitakuwa nakufanyia kila kitu na nitakuwa naenda kazini, kwani mimi nimeshapata kazi. Maana nimegundua kwamba wewe ni selfish na unajifikiria wewe kama wewe, haufikiri mtu mwingine yoyote.
Lakini mke wangu, si nimeshakwambia kwamba nimejifunza kutokana na makosa. Yaani jambo hili mke wangu haitojirudia tena. Maana hata mimi nahisi kwamba ningeweza kufa bila kuwa na mwana.
Justin, hata uongee nini, hata unibembeleze vipi, siwezi kubadilika. Nakujua kama kiganja changu. Najua unafikiria nini na ni kwa nini unafikiria. Ngoja nikwambie kitu kimoja Justin. Hivi wakati unanioa, kuna mtu yoyote ambaye alikushika na kukulazimisha unioe mimi? Justin, nilikuwa mjinga sana kwako. Nilikuwa chini sana kwako kwenye mapenzi yetu. Mpaka nikajiona maisha yangu yote hayana thamani mbele yako. Justin, nimekuja kugundua kwamba kumbe mtu anaweza akakubadilisha ukawa katili. Na wewe ndio mtu ambaye umenifanya mimi niwe katili. Justin, mimi nimekuwa katili sana. Justin, mimi sio Patricia uliokuwa unanifahamu.
Labda tu nikuulize hapo umefuata nini?
Shosti, nimekuja nikae hapo kwa siku chache tu mpaka nipate kibarua kingine. Si unajua mwanzo mimi nimefukuzwa kazi.
Wewe tena uje ukae hapa uliozoea viyoyozi mwenzetu hapa joto hivi. Ni Angel wewe naye kujua au naota? Maana sielewi.
Lakini Yale alikuwa ni maneno tu ya kawaida, sio kama alikuwa anamaanisha hivyo kweli,
Okay. Kama yale alikuwa ni mazungumzo, basi na sisi tunazungumza. Hili geto halikufai. Ufanye tu uondoke urudi huko kwenye viyoyozi. Oh, baby ananipeleka saluni, hataki niishi geto. Leo kwa
Lakini yale alikuwa ni mazungumzo tu ndugu yangu, sio kama nilimaanisha hivyo kweli.
Okay. Kama ulikuwa hujamaanisha, basi na sisi ndo tunamaanisha. Hili geto halikufai bibi. Ufanye tu urudi kwa baby ambaye anataka wewe kupeleke saluni. Hataki kupata shida.
Lakini si mnione huruma mwenzenu, mimi ni mjamzito, nitaenda wapi?
Hiyo sasa ndo faida ya kiyoyozi. Umelala kwenye kiyoyozi umeyoyozika. Nenda mama, humu ndani kuna mbu. Hapa kufai.
Jamani.
Na tena unajua tubadilishe sehemu ya kuweka funguo. Huyu atakuja kutuibia kwa staili hii. Nenda mwaya. Humu kuna joto mpenzi, kuna mbu.
Oh, Angel, baby. Kiko wapi?
Angel.
Yes.
Mambo?
Poa, vipi?
Safi. Umpajuaje hapa?
Nimeuliza watu wanakufahamu wakanielekeza hapa. Yaani nimemtafuta sana Justin lakini nimeshindwa kumpata, ila nimeambiwa mnafanya kazi wote.
Ya, ni kweli mimi nafanya kazi pamoja na Justin, lakini kwa sasa kachukua likizo, ampata ajali yuko nyumbani. Kwani wewe ulikuwa na shida naye gani?
Yaani unavyoniona hapa David, hii mimba ni yake.
Yes.
Alafu msaada wote pia sina. Sababu kule kazi kwa nafanya baa nimefukuzwa na pia sehemu ya kuishi pia sina.
Unajua Justin kaoa, anakaa na mkewe. Kwa hiyo itakuwa si vyema mimi nikakuelekeza moja kwa moja kwa sababu inaweza ikaleta ugomvi kidogo. Sio, unaelewana vizuri eh? Lakini labda nikwambie utafute nini? Chukua hii. Nenda katafute chumba. Sawa sawa?
Yaani nashukuru sana David, sababu nilikuwa hata sina tumaini lolote. Yaani asante, asante sana.
Okay. Okay, bye.
Jirani, habari yako?
Jirani, hapa nilipo sijisikii vizuri kabisa.
Nimekuletea chakula maana naona umekaa ndani kutwa nzima kama mwali.
Asante sana jirani. Yaani hapa nilipo sijakula chochote kuanzia asubuhi. Hata nguvu ya mwili yenyewe ilikuwa sina.
Unanichekesha sana mdogo wangu. Yaani msichana kama wewe kwa umri wako unakaa ndani eti sijala kitu tangu asubuhi. Kweli? Unajitenga mno. Kaa na wenzako tuongee, badilishane mawazo. Tukujuze mji unavyoenda hapa katika maisha sasa hivi. Mbona huko nyuma wewe utachelewa mjini hapa.
Lakini jirani, hivi kwa hali hii mimi nilokuwa nayo, ni kazi gani naweza kufanya ama ni nani atanipa kazi mimi nifanye?
Unanisikitisha sana mdogo wangu. Hivi kwa uzuri wako huo na urembo uliokuwa nao, wewe bado mdogo sana. Damu inachemka, binti mdogo, eti unakaa ndani na smart na njaa siku nzima. You are not serious. Kazi zipo kibao, ni wewe tu kwa tayari.
Jirani, mimi niko tayari. Hata sasa hivi nikipata kazi nitaweza.
Utaweza? Angalia maji utaitamma. Anyway, kama utaweza, chakula hicho hapo kula, alafu baadaye jioni nitakuja kuchukua nikupeleke kazini.
Okay. Asante jirani yangu. Asante.
Haya.
Karibu.
Okay.
Sasa hizi mume wangu.
Salama tu mke wangu, naikumbuka barua hii.
Ndiyo, sile alileta Mandela. Ina maana kuisoma?
Sikuisoma mke wangu. Yaani na hii ndio ilikuwa kikwazo kikubwa sana cha kuonesha tabia yangu cha kutokutaka watoto kwa kipindi kile.
Tabia ipi? Mbona sikuelewi?
Mke wangu, unajua mimi nimeomba kwenda masomoni. Na nilikuwa nategemea kwamba muda wote barua hii itakuja. Unajua mimi Patricia kiukweli sikutaka yani kwamba nizae watoto afu niishi nao mbali. Yaani mimi niwe Ulaya afu wenyewe wa Afrika. Na pia sikutaka kuchanganya masomo na watoto. Nilitegemea tu baada ya kumaliza masomo yangu maana yake yani niwe na lengo tu moja la kutengeneza familia yangu.
Kivipi?
Unajua barua hii itakiwa ifanye kazi ndani ya wiki zile zile mbili. Eh? Yaani hivi ninavyozungumza maana yake sasa hivi ningekuwa niko masomoni. Lakini ndio basi tena mke wangu. Kwa sasa hivi ninachokiomba tu mimi mke wangu kwamba ni Mwenyezi Mungu anirudishe kama nilivyokuwa niko zamani. Nifanye kazi zangu vile vile nilikuwa nafanya zamani. Eh? Na sasa hivi mke wangu kiukweli kabisa sina sababu mimi ya kukataa tena watoto. Nataka niwe baba wa familia.
Mm.
Mambo si hayo. Hebu angalia unavyopendeza. Hata ashuke nani kutoka huko juu mbinguni, hatojua kama una mimba.
Kweli?
Yeah.
Haionyeshi kabisa.
Yaani huko mwa.
Ila na wasiwasi Mary, sijui kama nitaweza.
Uoga wako ndo maskini wako bibi, utakufa njaa mjini hapa shaulilo.
Sio kwamba nakataa, sema na wasiwasi tu.
Nikwambie kitu kimoja, tunaenda kazini, sawa? So confidence, ujiseksishe, romantic, tabasamu, catwalk. Umenielewa? Twende kazi mwanamke.
Ha? We, hicho ni nini? Una mimba?
Kaka, kwa unapendi kuniona mimi nikiwa hivi? Eh? Sikia, wewe usijali, sawa? Yaani mimi naweza nikakupatia raha yote unahitaji. Yaani wewe tu.
Hapana, mimi nilijua nimeingia na mtu mzima kumbe una mimba. Ukija nifia humu ndani. Na kwa nini unafanya hivyo ikiwa una mimba?
Vile umeuliza eh? Yaani mimi nafanya hivi kwa vile nina shida. Hivyo tu.
Shida zako nataka utuletee watu kama sisi. Hebu toka hapa usije ukaniletea kesi humu ndani.
Haya. Basi nipate nauli.
Toka hapa, siwezi kukupa nauli mtu mjinga kama wewe.
Ehe. Hebu niambie imekuwaje huko?
Yaani yule mwanamume ni mjinga eh? Eti hataki mwanamke mwenye mimba. Kanitimua bila hata kunipa nauli.
Kwa nini hujachukua chako mapema? Wewe mjinga sana.
Nyima binti. Usikote unafanya nini hapa? Ni jeuri. Njoo hapa.
Mungu, mimi naomba nikuage. Niende kazini.
Samahani kidogo mke wangu, na mazungumzo na wewe. Mke wangu, kuna habari njema. Hali yangu inaanza kubadilika. Nimejaribu kusimama kidogo, nimeweza. Na ninachotaka kukifanya mke wangu, kila utapokuwa naenda kazini mimi nafanya mazoezi. Unajua Nataka hali yangu ile ya kawaida irudi haraka iwezekanavyo. Mke wangu, kwa kile ambacho nimekuahidi nataka nifanye kwa vitendo. Yaani ile furaha ambayo uliokuwa ukililia kwa muda mrefu, sasa muda wako umefika. Nataka uwe mama nami niwe baba. Yaani zile tofauti zetu zote tuziweke kando, tujenge familia iliyo kamili. Unajua sasa hivi sasa mke wangu Patricia, sasa naanza kuona kwa nini ulikuwa unahitaji watoto. Yaani mke wangu ukienda kazini, hii nyumba inakuwa kubwa kama msitu usiokuwa hata na ndege. Yaani kiukweli naanza kupata picha mimi nilipokuwa nikienda kazini, yaani wewe mke wangu ulikuwa unabaki katika upweke usio wa kawaida. Patricia, yaani nataka uwe mke halisi, mama wa watoto wangu.
Hivi wewe unajua mimi sikupatie jibu? Kila ninavyokutafakari bado sipati jibu. Unawezaje kufanya biashara ya namna hiyo wakati ukiwa na tumbo kubwa kiasi hicho?
Sikufanya kwa kupenda dadangu.
Ila
Nina shida.
shida. Kwa hiyo unataka kuniambia kila mwenye shida afanye kama ulivyofanya wewe? Utu wa mwanamke utakuwa wapi? Na kuuliza wewe, utu wa mwanamke utakuwa wapi? Mnajua nyinyi ndio mnaozalilisha wanawake wote duniani nyinyi.
Nisamehe. Naomba unisaidie dadangu, yaani kweli sitorudia tena.
Nisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini. Na kuachia leo. Sio kwa sababu eti umejilizaliza hapa au umejibembelezesha hapa, hapana. Ni kwa sababu ya hicho kiumbe kilichopo tumboni mwako. Siku nyingine ukirudia tena, nafikiri utakwenda kuzalia jela. Toka.
Asante.
Wewe mwanamke mwenye roho mbaya, toka humo ndani. Nasema hivi toka kufunza adabu wewe na roho yako mbaya hiyo. Wewe si mjanja sana. La, snitch kweli wewe. Tumeshika wote polisi. Hata kusaidia wenzako umeshindwa. Nasema hivi toka humo ndani kufundisha adabu. Tena hapa umekamata pabaya. Umewasha moto ambao utauzima dada. Ha, wewe mtoto wa mjini sana eh. Utatoka humo ndani. Nasema toka kufunza adabu hayo mwanamke kweli, toka.
Mary, hebu nikuulize.
Aha. Unauliza nini?
Kosa langu mimi liko wapi? Askari ameniita akaniachia huru.
Amekuachia huru. Kwa hiyo baada ya kuachia huru ukajiona kwamba wewe ndio mzuri sana queen pale kituoni, utoke mwenyewe utoche ndani, si ndio maana yake? Sasa sikiliza nikwambie, umewasha moto ambao hutaweza kuuzima. Mimi kama nilikupokea mjini, nitakurudisha shamba. Mimi ndio mtoto wa mjini professionally, eh? Mama ukweli, nitakuonyesha.
Yes, hello? Angel. Uko wapi? Sikia sasa. Wewe njoo moja kwa moja hapa baa, alafu mimi nitajua nini cha kufanya. Okay.
Umeamka? Ama kweli Mungu ashukuriwe. Umeletwa hapa ukiwa na siku 3, una hatafahamu kabisa kabisa yani. Lakini cha kushukuru kwamba mtoto wako yuko salama, hajaathirika na kitu chochote kile. Yaani chochote kile kijamuathiri. Na Nasubiri ukipata nguvu basi tutakuruhusu kurudi nyumbani. Sawa mami? Na kuhusu bili zako, kuna mtu ambaye tulimpigia simu, tumekuta namba yake kwenye simu ambayo amekutwa nayo. Tumempigia, tumemfahamisha kila kitu. Amesema tumwambie kila kitu kitakachoendelea, yeye atakufuata. Ukisharuhusiwa yeye atakufuata. Sawa mami?
Hivi shemeji, ulifanikiwa kuongea na Justin kweli?
Yes. No. Lakini hautakiwi kumfikiria sana Justin kwa sasa. Fikiria tu namna gani utaishije baada ya kujifungua. Na mimi namuomba Mungu, yani baada ya kujifungua salama, kuna pesa kiasi nitakusaidia kwa ajili ya vibiashara vidogo vidogo. Shemlake.
Sawa. Nitashukuru sana shemeji. Yaani sijui nisemeje kwa jinsi unavyonisaidia.
Usijali, hiyo ni sehemu yangu kama mwanajamii, ni majukumu yangu mimi.
David, nashukuru sana kwa msaada wako.
Yes.
Na nikishapumzika nitakutafuta tena baadaye, sio?
Sawa, lakini hata mimi nashukuru kwa wewe kushukuru. Ila kwa sasa ungeniacha niwahi kazini kwa sababu na majukumu mengi kidogo kazini pale. Ila hii itakusaidia kwa siku mbili tatu. Ila usisite kunitaarifu kwa chochote ambacho kidogo kimetokea. Tutagawana umaskini.
Asante.
Hapo.
Wewe binti.
Shikamoo.
Maraba mwanangu. Haya, ngoja nikuulize, unakwenda nyumbani kwako?
Ndio.
Mungu wangu, nyumbani kwako sasa hivi hakuingiliki.
Kwa nini?
Babu nyumba yako amefunga chumba chako. Haya, utaingilia wapi?
Jamani, kwa nini amefanya hivyo?
Mimi sina ninalolijua, ila ninachojua kwamba wapangaji wenzao si kitu gani kimeongelewa, lakini ninachojua chumba chako kimefungwa. Taarifa ndio hiyo mwanangu nakupatia.
Mungu wangu.
Lakini usijali kuhusu hilo. Wewe. Nini? Wewe. Nini? Wewe. Wewe. Hey, wewe, hebu ngoja. Jamani, wewe.
David,
Yes, boss.
sijui nikupe pongezi au nisikitike, sijui nifanye lipi.
Sijaelewa sio. Unamaanisha nini boss?
Kwanza pongezi kwa kupandishwa cheo. Pili nisikitike kwa kuwa unatuacha hapa na kuhamia makao makuu South Africa. Na unatoka kuripoti mapema kesho kutwa. Huna haja ya kuongea chochote, lakini ukweli ni kwamba tutakumisi sana kwa kuwa tulikuzoea sana. Ila hii ni nafasi yako ya kukuza kipawa na kipato chako. Na kutakia kila la heri.
Asante sana boss. Asante sana. Asante sana.
Bidalia, nashukuru sana kwa msaada wako mama, lakini sijui mimi nikitoka hapa nitaenda wapi.
Nisikilize mwanangu. Mimi niko kwa ajili yako. Ukitoka hapa hospitali moja kwa moja nyumbani kwangu. Utaishi mpaka hapo utakapopata sehemu yako ya kuishi. Lakini kama hutojali, mimi nitakulelea mtoto wako, utanisaidia kufanya biashara zangu.
Nashukuru sana kwa msaada wako Bidalia. Yaani asante sana kwa wema wako mama.
Tuko pamoja, ni kwamba mimi ni mama kwako. Ila kitu ambacho nakusisitiza baada ya kutoka hapa hospitali, ukifika nyumbani, jitahidi sana kula.
Jitahidi sana kupumzika ili uweze kwamba kurudisha nguvu zako, sababu kujifungua sio lele mama.
Mama, kwa wema wako niko tayari hata kuwa mtumwa wako.
Useme hivyo. Useme hivyo. Yaani wewe ustahili mimi kuwa kwangu mtumwa. Wewe ni wa kwangu, wewe ni mtoto wangu. Sije kuongea maneno hayo tena.
Yaani sidhani kama kuna mtu aina yako kwa dunia hii ya leo.
Tuko pamoja. Angel,
Ndiyo mama.
umri huu niliokuwa nao toka enzi ya ujana wangu, nakula, navaa vizuri, lakini biashara yangu kubwa naifanya ni biashara ya uuzaji wa gongo. Kwa hiyo kitu ambacho nakuomba kwako wewe, mimi nikukulelea mtoto wako alafu uweze kunisimamia katika biashara yangu. Sijui unasemaje?
Lakini mama, biashara ya gongo si biashara haramu. Maanake nisije nikakamatwa nikamletea mwanangu matatizo.
Acha woga Angel. Yaani wewe usipate pressure kuhusu maaskari. Kwani askari yeye nani? Si binadamu kama binadamu wengine? Kuhusu swala hilo niachie mimi.
Kwa hiyo yani unahakikisha hakuna tatizo kabisa, kwa sababu mama, hakuna kitu mimi naogopa kama polisi.
Wewe acha woga. Nikwambia acha woga. Kuhusu maskari, yani kwamba niachie mimi, kwani wewe kina nani? Si binadamu tu kama binadamu wengine. Lakini kuna kitu kimoja tu napenda kusisitiza, hususan katika wateja wangu wanywaji hapa. Maana wako tofauti tofauti. Kuna wengine watata sana katika swala zima la kulipa hela. Wanapenda sana kukopa. Hao ndio ende nao sawa. Lakini kuhusu maskari, ondoa shaka.
Kwa hiyo usalama upo kabisa kabisa kabisa.
Kama grocery vile. Ondoa shaka. Anaonekana wewe mwoga eh?
Wewe dada, changamsha mbariga hizo wateja wenyewe leo kidogo nashangaa unaremba, siku kijaa full hapo utafanyaje? Utachanganyikiwa kabisa yani, utavuruga kabisa yani.
Lete hela kwanza.
Wewe ndani anakopa hapa, leta kwanza tuone mambo ni mazuri kama bidalia au umechanganya na maji.
Nimesema lete hela kwanza. Kwani wewe hujui kiwango cha pombe ya Bidalia?
Haya, shika nipe nikate kiu.
Ehe, na wewe?
Mimi sina haraka sana. Ila umefanya vizuri sana kudai pesa mbele. Maana ni mtata katika malipo huyu. Na wewe dada naye mzuri.
Babu we, nalea mtoto wa miezi hii 4. Sitaki kabisa kusikia stori hizo.
Si mtoto nalea, lakini uzuri bado upo pale pale tu.
Tunashukuru sana Mr. Justin umeungana tena nasi na tunakukaribisha urudi kundini.
Bosi, nashukuru sana kwa kunipokea vizuri na pia niwashukuru kwa ushirikiano ambao mmenionyesha tangu naumwa mpaka sasa hivi nimekuwa mzima. Kwa kweli sina cha kuwalipa ila mlipo wa yote ni Mwenyezi Mungu.
Na kwa niaba ya wote napokea pongezi hizo na nakukaribisha rasmi. Karibu tuchape kazi.
Nashukuru sana. Lakini mbona Simon David yuko wapi?
David amehamishiwa makao makuu South Africa.
Ni jambo jema, lakini mbona kuniaga mtu huyu?
Yeah, everything happened really fast. Kwa hiyo hakuweza kumwaga mtu yoyote. Na hata ndugu zake wamekuwa wakija hapa ofisini kumuulizia. Inaonyesha watu wengi hawajui kama amesafiri.
Okay. Kwa hiyo kuna namna nyingine kwamba David anakula kuku kwa mrija.
Mama, habari ya jioni mama.
Nzuri mamangu, yuko hoi kabisa. Umechoka?
Yaani nimechokaje?
Pole.
Mauzo ya leo haya hapa.
Si haba. Umejitahidi kama nakuona vile. Umejitahidi mwanangu. Aya. Enda kakuje mamako jamani. Yaani ya mama amekuja jamani.
Choka. Ila mama, wateja ni wakorofi.
Yaani mimi nilikuwa kama nakuona mwanangu. Lakini taratibu utazoea. Umenielewa? Cha msingi ni kuvumilia tu. Mwisho wa siku atakuheshimu kama anavyoniheshimu mimi.
Ila mwanangu, na kitu kidogo nataka kuzungumza na wewe.
Nini tena mama?
Unajua mwanangu, kuja kwako katika nyumba yangu naona kama baraka vile. Katika maisha yangu yote mimi sina mtoto. Kwa hiyo wewe ulivyokuja kwangu mimi nasikia furaha, nasikia amani kubwa sana. Wewe ni mtoto wangu, mtoto wako mimi ni mjukuu wangu. Tafadhali naomba unikubalie.
Mamangu, wala usiwe na shaka na hilo. Yaani kuanzia dakika hii mimi ni mwanao na huyu ni mjukuu wako.
Sitaki ukae. Najua huko sijui kama unaweza kula. Nenda kwanza kapate chochote. Ukapate chochote. Jamani, jamani, jamani.